Drying Tears.
Haya, karibu katika kipindi chetu cha Futa Machozi. Leo Jumatano, nina habari njema ya kukuletea wewe ambao unanitazama ukiwa kwenye daladala, ukiwa kwenye gari yako binafsi, ukiwa kwenye mwendokasi, ukiwa nyumbani, ukiwa kazini, ukiwa kwenye lindo lako, ukiwa kwenye kitengo chako cha ofisini hapo, uko hapo unanisikiliza. Kwa hiyo karibu katika kipindi chetu cha Futa Machozi. Kwa majina naitwa Mchungaji Agustino. Naomba unisikilize vizuri. Jumapili hii tutakuwa na huu mkutano mkubwa kabisa, ambapo mkutano huu ni kwa ajili ya kwenda kukufuta machozi wewe ambaye unateseka, wewe ambaye unapitia changamoto, wewe ambaye unapitia maisha magumu na maishani mwako umejikatia tamaa, unasema basi ni bora nijiue, ninywe dawa nife, ni bora, yani umeshajikatia tamaa. Sikiliza, Biblia inatuonyesha hapa kwenye kitabu cha Ufunuo sura ya 21, naye atafuta kila chozi katika macho yao, hakutakuwa na mauti, hakutakuwa na maombolezo, hakutakuwa na huzuni. Bwana Yesu ameahidi kwamba atafuta machozi yako. Kwa hiyo unalia kwa sababu ya lipi? Una kazi, nafsi yako inaugua, ni mtu mwenye huzuni, ni mtu mwenye wasiwasi, ni mtu ambaye una madeni, ni mtu ambaye magonjwa yanakuandama, matatizo ya familia yanakuandama. Sikiliza, Mungu atakwenda kufuta machozi yako. Ndiyo maana nataka usikilize ushuhuda jinsi huyu mtu alivyokuja kanisani na maisha yake leo yakoje. Mtu ambaye alikuwa hana kazi, mtu ambaye alikuwa amejikatia tamaa, lakini kwa sababu alidhihirisha imani yake, leo ana mkataba, leo ana kazi, maisha yake yamebarikiwa, maisha yake yanasonga mbele. Hebu tazama ushuhuda, alafu nikirejea, andaa maji kwenye kikombe, andaa maji kwenye glasi, tutakwenda kuomba.
Listen now to the result of faith.
Kwa jina naitwa Misha Kapinga. Nilikuja hapa kanisani siku ya kwanza, nilikuja kama utani, maana nilisimama pale, maana nilikuja kuonana na mjomba kwamba tutaenda Mbezi kwa mamdogo. Basi kuna mtu akanikaribisha karibu ndani. Ndio nikaingia. Basi nilivyotoka hapa mwili wangu ukawa mwepesi, yani ile roho kwamba kumbe pale nimeenda sijapoteza kitu. Umeona? Basi maana nilikuja hapa sina kazi. Na mimi ni dereva bajaji, maana nilikwambia mjomba bwana saidia kutafuta kazi ya bajaji. Basi nilipotoka hapa nikaomba tu Mungu nisaidie nipate kazi. Basi nikatoka Jumapili ya pili nikaja. Umeona, nilipokuja Jumapili ya pili nikasema Mungu nisaidie kupata kazi. Basi wiki linalokuja la Jumatatu, Jumanne nikapigiwa tu simu na jamangu, bwana kuna bajaji hapa njoo ichukue. Umeona, nikasema nakuja. Nilivyoenda yule jamaa akaniambia hivi, bwana hii bajaji kuna mtu anakuja kuinunua, kwa hiyo muda wote akija tutamwachia. Nikasema haina shida. Basi tumeenda, nikaja nikawa nimechukua mafuta. Nilipochukua mafuta nikawa naendelea kujitakasa, maana mchungaji alisema omba tu uwe na nguvu ya kimungu katika mwili wako. Basi nikawa nalizingatia hilo. Basi wiki linalopita lililokuja hilo ila hapa ili nimechukua ile mbegu maana sikuja na mafuta, nikachukua tu nikaiweka mfukoni, nikaenda kuiweka nyumbani. Nilivyoiweka nikasema Mungu, hii mbegu nimeipanda kama imani kwangu, ninaomba unisaidie. Umeona maisha yangu ya uchumi yafunguke. Nikasema amina. Basi wiki hii iliyopita hili yule jamaa akasema, bwana yule jamaa mwenye alisema kuja kuchukua bajaji, naona haji, ninaomba nikupe mkataba wewe. Umeona? Kwa hiyo Mungu amenibariki, tumeandikishana mkataba. Basi nimekuja na mkataba hapa, Mungu anisaidie kumaliza huo mkataba.
Uko wapi mkataba wenyewe?
Upo pale.
Kachukue kaulete hapa. Funga macho yako. Baba, katika jina la mwanao Yesu Kristo, Mungu wangu ninakuomba sasa hivi Baba uweze kuwaponya watu wako. Baba, futa machozi wanayolia ndani ya nafsi zao kwa sababu ya wingi wa mateso, huzuni. Baba, kwa sababu ya wingi Wa shida wanazokumbana nazo, Mungu wangu ninakuomba ziondoshe maishani mwao. Baba, ondoa huo uovu ambao unawatesa Baba. Mungu wangu, vunja kazi zote za shetani, kazi zote za uovu katika jina la Yesu. Toka matatizo. Mungu wangu, wapatie Roho wako Mtakatifu, wapatie amani, wapatie uponyaji, wapatie Baba nguvu. Bariki kazi za mikono yao, bariki biashara. Wale ambao usiku hawalali wapate kulala. Mungu wangu, bariki nayo maji yatakase, watakavyokunywa na kuoga, watu wako wabarikiwe katika jina la Yesu Kristo. Kama unaamini sema nimebarikiwa katika jina la Yesu, amina. Kwa hiyo ndugu mtazamaji, Mungu akubariki, uwe na usiku mwema. Lakini nisije nikasahau, Jumapili hii saa 4 kamili asubuhi njoo, Mungu afute machozi yako, na pia tutakwenda kukupatia mafuta yaliyobarikiwa.
Kwa msaada wa maombi na kuongea na wachungaji, tupigie simu kupitia namba 0675352291.